Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma. Hii ni baada ya bwana mkubwa Diamond Platnumz kuachia video yake mpya inayojulikana kwa jina la Mapozi, huku akiwa amemshirikisha bwana mkubwa Jay Melody pamoja na ndugu yetu Mr Blue bana. Bana, ngoma imekuwa inazungumzwa vibaya sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, kila mtu amekuwa akizungumza venye ambavyo ameielewa na kuitazama ngoma hiyo kulingana na maandalizi ya bwana mkubwa Diamond Platnumz pamoja na promotion nyingi ambazo alikuwa amezifanya wakati ameachia hii audio yake ya Mapozi bana. Tulikuwa tunasubiri kwa hamu sana kuona nini ambacho atafanya bwana mkubwa Diamond Platnumz ndani ya hii ngoma kwa sababu ya promotion kuwa kubwa sana. Na vile vile bwana mkubwa Diamond Platnumz aliahidi kuendelea kuwa namba moja on trending tokea pale ambapo iliporipotiwa habari ya kwamba alishushwa na mwanadada Nandy the African Princess, ambapo alimshirikisha ndugu yetu Alikiba kwenye ngoma inayojulikana kwa jina la Da. Kwa hiyo watu wengi wamekaa sasa kusubiri Diamond Platnumz naye atawashusha kwenye trending mwanadada Nandy pamoja na ndugu yetu Alikiba. Ni kitu ambacho for sure kimekuwa kinazungumzwa sana hivi sasa baada ya siku ya leo bwana mkubwa Diamond Platnumz kuachia video ya ngoma yake hii inayojulikana kwa jina la Mapozi bana. Sasa basi, kitu kikubwa ambacho kinaendelea hivi sasa ni baada ya ngoma ya bwana mkubwa Diamond Platnumz, kila mtu amekuwa akizungumza kwa namna ambavyo ameitazama. Kama nilivyokuambia hapo, tunaona baadhi ya watu ambao wanamdisi bwana mkubwa Diamond Platnumz kwa kila ambacho anafanya, ikiwemo bwana mkubwa Mwijaku pamoja na mwanadada Mange Kimambi wamefunguka mazito juu ya hii video ambayo ina trend hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, ikimuonesha ndugu yetu Diamond Platnumz akiwa amewashirikisha wasanii kama Jay Melody pamoja na ndugu yetu Mr Blue bana. Tukianza na ndugu yetu Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram amefunguka mazito kusema ya kwamba ngoma ambayo ameiachia bwana mkubwa Diamond Platnumz venye ambavyo waliitegemea iwe imekuwa ni tofauti, na kusema ya kwamba tusitegemee tena kumuona bwana mkubwa Jay Melody akaachia hiti kama vile ambavyo ilivyozoeleka kwa bwana mkubwa huyu, kwa sababu imekuwa ni kasumba ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Endapo kama unafanya naye kolabo basi anaiba nyota yako bwana. Kwa hiyo tusitegemee tena kumuona ndugu yetu Jay Melody akisimama na ngoma zake tena kali za mapenzi kama tulivyozoea kutokana na kushirikishwa na ndugu yetu Diamond Platnumz. Ametoa mifano ya baadhi ya wasanii ambao walishafanya kazi na bwana mkubwa Diamond Platnumz nao wakapotea, ikiwemo ndugu yetu Mabantu pamoja na bwana mkubwa Marioo na wasanii wengine tofauti tofauti ambao walishafanya kolabo na bwana mkubwa Diamond Platnumz wamekuwa ni watu ambao wamepotea. Kwa hiyo hata ndugu yetu Jay Melody tusitegemee tena kuona kwamba atafanya ngoma hiti kama vile ambavyo tulivyozoea bana. Hii ni baada ya ndugu yetu Diamond Platnumz baada ya kufanya naye kolabo alimshika kichwani bwana mkubwa Jay Melody. Kwa hiyo kiukweli ndugu yetu Jay Melody huenda tusimsikie tena hiti kwamba kushirikishwa na ndugu yetu Diamond Platnumz huenda ndio ikawa mwanzo na mwisho wa ndugu yetu Jay Melody. Hiyo ni kauli ambayo ameizungumza bwana mkubwa Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram, na kumalizia kusema ya kwamba kiukweli ngoma ambayo ameitoa Diamond Platnumz hii video hatukutegemea kuwa ni ngoma ambayo itakuwa kama hii ambayo imekuwa sasa hivi. Ngoma ni mbovu kiukweli, hataweza kumtoa bwana mkubwa Alikiba pamoja na dada Nandy on trending bana. Tusubiri I Made It video ya ndugu yetu Harmonize, lakini hii ngoma ambayo imetolewa na ndugu yetu Diamond Platnumz siku ya leo, video hii ni mbovu, haikuwahi kutokea. Lakini tukirudi kwa upande wa mwanadada Mange Kimambi, naye kupitia ukurasa wake wa Instagram amefunguka mazito na kusema kwamba kile ambacho amekitegemea sicho ambacho amekiona kwenye video ya bwana mkubwa Diamond Platnumz, kwa sababu maandalizi yalikuwa makubwa sana, promotion ilikuwa kubwa sana, lakini ndani ya hii video hakuna maudhui yale ambayo waliyategemea kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Huenda ikawa labda upepo wa bwana mkubwa Diamond Platnumz sasa unakaribia kushuka, kwa sababu hatukuzoea kuona video ya Diamond Platnumz ndani ya lisali moja ikapate viewers 30,000, ni kitu ambacho hatukuzoea hivyo. Tumezoea kwamba Diamond Platnumz ndani ya lisali moja ngoma yake huenda huwa inakuaga na viewers zaidi ya kuanzia 100,000 huko na kuendelea, lakini mpaka hivi sasa anahangaika na viewers huko YouTube bwana. Kwa hiyo kwa ngoma ambayo ameiachia bwana mkubwa Diamond Platnumz, maudhui tunaona kwamba ni ya kawaida mno na wala hatukutegemea hiki ambacho kinaendelea. Labda zile ndumba za mwanadada Zuchu zinaendelea kumkoleza ili Diamond Platnumz asifanye vizuri, aendelee kumwaza mwanadada Zuchu bwana. Hiyo ni kauli pia ya mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram, alifunguka baada ya ngoma.
Ngoma hii ya bwana mkubwa Diamond Platnumz kuachiwa siku ya leo. Ni kama lisali moja tu hivi imepita tangia bwana mkubwa Diamond Platnumz aachie video hii ya mapozi bwana. Ni jambo ambalo for sure linaendelea kuzungumzwa sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, kila mtu anazungumza lake. Lakini kwa upande wa bwana mkubwa Diamond Platnumz, kiukweli mpaka sasa hivi bado hajazungumza chochote. Huenda ikawa labda anaendelea kusikilizia upepo wa hii video yake, kwa sababu mara ya mwisho kuzungumza ilikuwa ni jana usiku wakati wanarudi kumalizia hii video ya mapozi. Baada ya kufika nyumbani kwake, mlangoni alikuta popo bwana na kuzungumza kusema kwamba wapinzani wake wanamloga bwana kwa kumtumia popo. Kwa hiyo hiyo ni kauli ya mwisho ambayo alizungumza bwana mkubwa Diamond Platnumz, lakini mpaka sasa hivi hakuna chochote ambacho amezungumza Diamond Platnumz. Tunakaa tukisubiri kuona ngoma yake inaweza kweli kusimama namba moja kumshusha Alikiba na mwanadada Nandy on trending bana. Ni kitu ambacho kila mtu anakaa akikisubiri. Wewe mpenzi wa Bio Media, nadhani ya kwamba huenda ikawa umeifuatilia video ya bwana mkubwa Diamond Platnumz, au kama hujaifuatilia kuitazama, basi take your time sasa hivi kuingia kwenye ukurasa rasmi wa bwana mkubwa Diamond Platnumz ukaiangalie ngoma yake, vile vile uje kuacha comment hapa chini uizungumzie japo kwa kidogo tu kwa muonekano wa ngoma hiyo. Hawa ambao wanaozungumza kwamba ngoma ni ya kawaida sana, hapa namzungumzia mwanadada Mange Kimambi pamoja na ndugu yetu Mwijaku, nadhani ya kwamba wako sahihi kuizungumzia ngoma ya Diamond Platnumz ya kwamba ni ngoma mbovu na ni ya kawaida sana. Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope umeenjoy mwanzo mpaka hapa tumefikia. Vile vile tunakushukuru wewe kwa time yako tokea tumeanza mpaka hapa tulipofikia. Fahamu ya kwamba mwisho hii update ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zitakazokuwa zina trend hapa Bio Media kwa wakati sahihi. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.